Na umezungumzia kwamba kipindi kile cha aliyekuwa Rais Benjamin William Mkapa na nyinyi mlikuwa chama kikuu cha upinzani, mliweza kuonyesha msimamo wenu kipindi kile ambacho walizuia mikutano ya hadhara, maandamano, sijui. Sasa hivi wamezuia pia tena, lakini hii tumemaliza 2018 tunaelekea 2019. Nilikuwa nataka nifahamu kwa sababu sasa hivi tunakwenda kuiona CUF mpya muda sio mrefu. Je, tutegemee nini katika hiki pia?
Hata tatizo tulokuwa nalo hapa pia ni tatizo la malengo. Sisi tumetoka kwenye siasa. Unajua sisi tulikuwa tuna siasa hapa, hata matawi yetu ulikuwa ukisikia jina la tawi letu tu unajua hapa shughuli ipo. Unasikia tawi ukanda wa Gaza, unasikia tawi Tripoli, tawi Chechnya, Kurdistan, ni matawi ya mapambano. Kosovo, Maalim Seif na watu wake wa nje huko wanasema haya bana, majina ya matawi yenu haya yanawatisha wananchi katika kupiga kura na nini, mengi tukayabadilisha. Kwa sisi tumetoka katika zile siasa za vitisho, tunakuja kwenye siasa za hoja. Wenye wajibu hivi sasa wa kutuongoza Watanzania kuidai haki inayoporwa na serikali ni chama kinachoongoza kambi ya upinzani. Chama kinachoongoza kambi ya upinzani kimeondoka, hakitekelezi majukumu yake, wajibu wake. Hivi sasa kimekuwa chama tu cha propaganda. Sisi CUF tunajipanga upya, tunajipanga kufanya siasa za kistaarabu, tunajipanga kufanya siasa za hoja. Tutakosoa panapohitajika kukosoa, kama tulivyokwisha kosoa. Hata hapa nimekosoa maeneo ambayo tunapaswa serikali ijitazame. Tutaunga mkono kwenye hoja za kizalendo ambazo zinaleta maslahi kwenye nchi nzima badala ya kukibeba chama kimoja. 2019 sisi kwetu ni sio wao wanasema ni mwaka wa demokrasia. Nadhani wameiga kauli mbiu yetu ya mwaka 2015. 2015 sisi tulisema mwaka wa maamuzi. Wao wanasema 2019 ni mwaka wa demokrasia. Mwaka wa demokrasia hauwezi kuwa mmoja, tunahitaji kuwa na demokrasia endelevu. Kwa hiyo huwezi kuwa specific kwamba 2019 ni mwaka wa demokrasia. Hapana. Labda wangesema ni mwanzo wa demokrasia, ningekuwa nimewaelewa. Sisi tunaipigania demokrasia katika mazingira tuliyokuwa nayo. Yapo maeneo serikali inafanikiwa, yako maeneo serikali inashindwa. Sisi kama chama cha siasa, wajibu wetu ni kukosoa, lakini kukosoa katika utaratibu ambao utatuweka wote pamoja, sio kukosoa kwa maana ya kutafuta umaarufu wa Kambaya, umaarufu wa CUF. Hapana.
Jamii inahitaji kupata taarifa. Icon TV inamulika taarifa mbalimbali ili kukufikia wewe mtazamaji. Tunaomba ndugu jamaa na marafiki na wadau wote ili kuchangia Icon TV kupitia namba ya simu 0652 474 774 ili kuwezesha maendeleo ya TV yako. Icon TV.